Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Ukti Ashley Hans Leopold, makamu mwenyekiti Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania wilaya ya Ilala, lakini pia ni mjumbe wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimisha siku ya leo ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulianzia kwenye zafa iliyoanza hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 10:30 baada ya salati al-asr. Kwa kweli zafa ya mwaka huu ilikuwa nzuri, mashallah, ilikuwa nzuri, watu walikuwa wengi na walijitokeza sana sana, watoto wengi, wamama wengi na mashehe wengi. Kwa kweli zafa safari hii imekuwa na mvuto wa aina yake, kama ambavyo shehe wetu kipenzi chetu Shehe Walid Alhad Omar Kawambwa alivyohamasisha, na kweli watu wamemwitika. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Lakini pia tumetamatika kwa kufanya hadhara ya maulidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemsifu na tumemsemea na tumemtukuza hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Sifa nyingi na pongezi nyingi nampelekea kakaangu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa kwa na kuwa na fikra nzuri ambazo zinatuongoza vyema, kama ambavyo jana mlishuhudia tulifanya kongamano pale katika ukumbi wa Natoglo kuhusiana na mmomonyoko wa maadili ambao unasababisha uvunjaji wa amani. Kwa kweli mawazo yake na fikra zake nampongeza sana kwa kuweza kufanya makongamano kama lile ambalo litatusaidia sisi viongozi wa dini kuhamasisha katika jamii kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Kwa kweli mmomonyoko wa maadili umekuwa ukienda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nawahimiza ama nawashauri wazazi wenzangu tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika maadili mema ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Naamini kila mzazi akifanya kwa pati yake akajaribu kumlea mtoto vizuri kwa maadili mazuri kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, naamini mmomonyoko wa maadili utapungua ama utaisha kabisa. Kwa hiyo shimi alaikum, na waomba kina mama wenzangu tujitahidi sana kuwalea watoto wetu. Sasa hivi kina mama tumekuwa bize kwa ajili ya kutafuta maisha, tunasahau malezi, kuwalea watoto wetu kwa kuwafundisha na kuwakataza yale ambayo hayaendani na maadili ya Kitanzania. Nchi yetu imekuwa ikihubiri sana amani na ni kisiwa cha amani, lakini tusipoangalia amani itavunjika kutokana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama wenzangu tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa. Unajua watoto wakisoma madrasa wanakuwa na hofu ya Mungu, ili waweze kuielewa dini yao, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, waweze kuwa watoto wazuri ambao watakuja kulijenga taifa hili la kesho. Na kwa hayo machache naamini nitakuwa nimeeleweka, kina mama watakuwa wamenielewa vizuri. Tujitahidi sana tumsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa akikemea sana mmomonyoko wa maadili. Yeye peke yake hataweza. Tumuunge mkono kwa kukataza tabia mbaya kwa watoto wetu, ili tuwe na kizazi kizuri ambacho kitaweza kuwa kizazi bora kiendelevu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.